Mtazamaji wa TV Sibuka, karibu katika Jionee Habari. Jina langu ni Amina Chikanae na tunaanza na muhtasari. Wajumbe wa bodi mpya ya kurugenzi ya shirika la viwango Tanzania TBS wameagizwa kuhakikisha kila mjumbe anafuata kanuni za kazi ili kuepuka kufanya kazi zisizokidhi viwango. Mbunge wa jimbo la Ubungo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, John Mnyika amewataka wananchi hasa wa jimbo la Ubungo kujitokeza kwa wingi katika maandamano yanayotarajiwa kufanyika jijini Dar es Salaam. Habari kamili. Wajumbe wa bodi mpya ya kurugenzi ya shirika la viwango Tanzania TBS wameagizwa kuhakikisha kila mjumbe anafuata kanuni za kazi ili kuepuka kufanya kazi zisizokidhi kiwango. Agizo hilo limetolewa jijini Dar es Salaam na Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Abdallah Kigoda wakati wa uzinduzi wa bodi mpya ya wakurugenzi wa shirika hilo. Dr. Kigoda amesema kuwa wajumbe wa bodi hiyo wakiwa na kanuni itasaidia kufanya kazi na kuleta tija kwa maslahi ya wizara pamoja na Watanzania badala ya kufanya kazi zisizokuwa na kiwango. Zaidi, Dr. Abdallah Kigoda anazungumza.
Karibu 30% ya bidhaa sokoni aidha ni feki, bandia au dhaifu. Athari za hali hii kwa uchumi wetu, serikali yetu na kwa walaji wetu wote mnazifahamu. Kwa maana hii, bodi yenu ina kazi kubwa. Nyote sasa ni mashahidi kuwa masuala ya ubora wa bidhaa sokoni sasa yanazungumziwa hata na wananchi wa kawaida. Mimi nimefurahi jana nilipoangalia TV ilipokuwa inafanya wanaulizia kwamba hili swala la kupunguza bidhaa feki sokoni, je, ahadi zinatekelezeka au hazitekelezeki? Wananchi wa kawaida wamejibu pale, 86% wamesema bado hatujafikia hicho kiwango. Sasa mimi nilipoona lile tangazo nilifurahi sana, kwa sababu sasa wananchi wa kawaida kazi yetu kubwa ni kuhamasisha kwamba sokoni kuna bidhaa feki, waachane nazo. Sasa hili ni eneo ambalo bodi mtaweza kuliona na tunaweza kulifanyia kazi. Kazi yetu kubwa ni kutoa hamasa ili somo zima lieleweke kwamba katika bidhaa zinazouzwa kuna masoko feki, kuna bidhaa feki.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika hilo Profesa Cuthbert Mhilu ametoa rai kwa wajumbe wa bodi hiyo kuepukana na vitendo vilivyo kinyume na maadili ya uongozi na kuepukana na maamuzi yao binafsi ili kuhakikisha shirika linakuwa na muonekano mzuri.
Kufanya mabadiliko ya management ya shirika hili mara moja baada ya uzinduzi huu kukamilika leo leo, ili kutoa fursa kwa majukumu mengine ya shirika yatekelezwe, ukizingatia kwamba shirika hili lina dhamana kubwa sana ya kusimamia viwango vya ubora wa bidhaa nchini mwetu. Sasa basi, imani yangu ni kwamba bodi hii kwa pamoja itatekeleza maelekezo yako kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha shirika hili ibara ya 31 kukamilisha mchakato wa uteuzi wa management ambayo hadi leo nafasi nyingi zimekuwa zikikaimiwa. Bodi hii katika kutekeleza majukumu yake, napenda kuhakikishia Mheshimiwa Waziri kwamba itafuata mfumo wa kufanya maamuzi ya pamoja.
Kufuatia kukosekana kwa maji kwa muda mrefu katika baadhi ya vitongoji jijini Dar es Salaam, mbunge wa jimbo la Ubungo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bwana John Mnyika amewataka wananchi hasa wa jimbo la Ubungo kujitokeza kwa wingi katika maandamano yanayotarajiwa kufanyika jijini Dar es Salaam. Bwana Mnyika ametoa agizo hilo wakati wa mkutano na waandishi wa habari kutokana na tatizo la ukosefu wa huduma ya maji linaloendelea katika baadhi ya maeneo hasa jijini Dar es Salaam. Aidha, Bwana Mnyika amesema kuwa dhumuni la maandamano hayo ni kupata majibu ya maazimio 9 aliyowasilisha bungeni mwezi uliopita kwa Waziri wa Maji Profesa Jumanne Maghembe katika uboreshaji wa upatikanaji wa maji safi na ushughulikiwaji wa maji taka katika jimbo la Ubungo na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla.
Nimewasilisha notice kwa jeshi la polisi Kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni na nakala kwa polisi wa maeneo husika kwa maana ya OCD Kimara na OCD Magomeni ya kuitisha kusanyiko la wananchi na maandamano tarehe 16 mwezi Machi mwaka 2013, maandamano ambayo yataanzia katika kata ya Manzese, eneo la Manzese Bakhresa, yatapita barabara ya Morogoro mpaka kwenye kata ya Ubungo zilipo ofisi za Wizara ya Maji. Maandamano ya mbunge na wananchi kwenda Wizara ya Maji kutaka majibu kuhusu hatua za haraka za uboreshaji wa upatikanaji wa maji katika jimbo la Ubungo na jiji la Dar es Salaam pamoja na ushughulikiaji wa maji taka. Nimefikia hatua hiyo kwa sababu kazi ya mbunge kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu ni kuisimamia serikali na kuwawakilisha wananchi. Kwa misingi ya kazi hiyo, nilitimiza wajibu wa kibunge wa kuzunguka kukutana na wananchi kwenye kata mbalimbali, na wananchi wakanituma kwenda bungeni kuwasilisha hoja ya maji. Sasa kwa kanuni zetu za bunge, ukiipeleka hoja bungeni mbunge inaitwa hoja binafsi, lakini kimsingi ni hoja ya wananchi. Sasa wakati nikitimiza wajibu huo wa kikatiba wa kuisimamia serikali, kinyume kabisa na kanuni za bunge, kinyume kabisa na utaratibu, waziri akawasilisha hoja ya hoja ile kuondolewa bila kutoa majibu kuhusu maazimio 9 ya hatua za haraka ambazo nitaka zichukuliwe. Kwa hiyo waziri kwenye maelezo yake hakujibu kwa ukweli na ukamilifu hata azimio moja kati ya maazimio 9 ya hatua za haraka zilizotaka kuchukuliwa. Sasa kwa sababu hiyo nilirudi kwa wananchi baada ya mkutano wa bunge kupitia mkutano wa hadhara wa tarehe 10 mwezi Februari, kwa tumetoa siku 14 kwa waziri kuweza kujitokeza, yale ambayo alikwepa kuyajibu bungeni aweze kuyajibu kwa wananchi. Sasa siku 14 zimemalizika, waziri bado hajajibu kwa ukweli na kwa ukamilifu yale maazimio yote 9 ambayo alitakiwa ayatolee majibu, na kwa sababu hiyo basi ndio maana sasa nimeamua kwa kutumia kifungu cha 43 cha sheria ya jeshi la polisi kuweza sasa kuandika notice rasmi ya mkusanyiko na maandamano haya ambayo kimsingi nitayaongoza mimi mwenyewe kama mbunge nikiwa pamoja na wananchi wote wenye kukerwa na matatizo ya maji katika jiji la Dar es Salaam, bila kujali wanatoka kata gani, bila kujali wanatoka maeneo gani. Tarehe 16 tutakutana saa 5 asubuhi kuanza maandamano ya kuelekea Wizara ya Maji kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba tunapata majibu ya hatua hizo hizo za haraka.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewakuta na mashtaka ya kujibu washtakiwa wa kesi ya uchochezi na wizi inayomkabili katibu wa jumuiya na taasisi za Kiislamu Sheikh Issa Ponda na wenzake 49. Kwa mujibu wa hakimu mkazi wa mahakama ya Kisutu, Mheshimiwa Victoria Nongwe, wakati akisoma shtaka lao amesema washtakiwa wamekutwa na kesi hiyo na Machi 6 na 7 mwaka huu watarudishwa mahakamani kwa ajili ya kujibu kesi hiyo. Sheikh Ponda na wenzake 49 walifikishwa kwa mara ya kwanza mahakamani hapo wakikabiliwa na mashtaka ya uchochezi na wizi, na kesi yao imeahirishwa mpaka Machi 6 na 7 mwaka huu. Na wananchi nchini Kenya wanaendelea na zoezi la kupiga kura kuchagua viongozi mbalimbali akiwemo rais, gavana, mbunge, seneta, mwakilishi wa kaunti pamoja na mwakilishi wa nafasi ya wanawake. Katika uchaguzi huo takribani wananchi zaidi ya milioni 14 wamepiga kura katika vituo vipatavyo 33,000 chini ya ulinzi wa maofisa wa polisi 99,000 na wachunguzi wa kimataifa wapatao 7,000. Kwa mujibu wa taarifa kutoka nchini humo, zaidi ya watu 4 wamefariki dunia kufuatia ghasia zilizotokea katika baadhi ya vitongoji mjini Mombasa, ambapo watatu kati yao ni askari polisi, kama anavyoeleza Inspekta Jenerali wa Polisi wa Kenya Bwana David Kimaiyo.
At around 9 p.m. yesterday, that was on 3rd of February 2013, police received a report on planned attacks in Likoni in a place called Kona Police area. Police responded promptly and makeshift roadblocks with stones was immediately cleared.